Yawezekana kwa sasa hivi umeshachukia maisha yako ya mapenzi kwa sababu kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yako ya mahusiano hakiko sawa. Yawezekana imefikia hatua ukaanza kujihukumu, ukaanza kujijaji, ukajiona ni mtu ambaye kila siku umekuwa aidha unawaruhusu watu wasio sahihi ndo waje kwenye maisha yako. Kwa sababu ukikaa ukapiga tathmini ya maisha yako unaona umri umekwenda, muda unasogea, wakati unakwenda, lakini hakuna chochote ambacho kimeshaendelea kwenye maisha yako ya mahusiano. Hakuna yeyote ambaye ameshawahi kujitoa kwamba mimi huyu lazima niishi naye. Na unashangaa umedate watu wengi, umefanya kila mbinu, umetumia kila jitihada yoyote ya kuwafanya watu wawe interested na wewe, wapenzi wa kuone, mahusiano yaende sawa, lakini at the end of the day hakuna chochote ambacho kimeleta matokeo. Kumbe yawezekana kuna vitu ambavyo umekuwa ukivifanya ambavyo yawezekana mpaka leo vimekufanya uwe single, mpaka leo vimekufanya usipate mchumba wa kuoa, mpaka leo vimekufanya usiingie kwenye mahusiano yanayoeleweka, mpaka leo umekuwa ni mtu ambao unawakubali sawa, wanakuja kwenye maisha yako, muda mwingine wanakuchezea, muda mwingine wanakutumia, muda mwingine wanapoteza muda wako, ambapo kumbe ungeweza kufanya kitu cha maana mapema. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye maisha yako ya mahusiano ambavyo mpaka leo vimekuwa ni chanzo cha maumivu, mpaka leo vimekuwa ni chanzo cha kuzuia usifanikiwe, mpaka leo vimekuwa ni matatizo ya kuwafanya watu wasiweze kudumu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nahisi kimekuwa ni changamoto kubwa ni kwamba unapompata mtu akija, unaanza kumtreat moja kwa moja kama mchumba wako wa ndoa au mume wako au mke wako. Hichi kitu kimekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Nataka nikwambie kwamba unapoanzisha mahusiano, kabla ya kuanza kujiweka na kuanza kumtreat yule mwenzi wako kama mume wako au mke wako, lazima ujiulize swali moja. Je, huyu yeye ananichukuliaje? Je, ameshatoa mawazo gani juu ya haya mahusiano? Je, ananiona mimi kama nani? Kuliko kuanza wewe kumtreat mtu kama mume wako, kumtreat mtu kama mke wako, na wakati yeye hujajua anawaza nini, mmepanga nini, mmediscuss nini, mna malengo gani, mmefikia hatima gani. Hichi ndio kitu ambacho kimekufanya au kimewafanya watu wengi wazidi kuwa single, wazidi kuumizwa kwenye mahusiano. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuwa kiwafanya watu wengi wawe ni single ni kuwa na matarajio makubwa zaidi kutoka kwa wapenzi wanaowapata. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una sifa nyingi unaziangalia kwa mpenzi unayeingia naye kwenye mahusiano. Inawezekana umekuwa ni mtu wa kutaka kufuatilia kila details, kila kitu chochote kinachoendelea kwa mpenzi wako. Umekuwa ni mtu ambaye muda mwingine mengine huwezi ukayapotezea, muda mwingine huwezi ukayaepuka, muda mwingine huwezi ukasema ah, hichi nacho kinapita, ukakaa kimya na maisha yakaendelea. Sasa ukiwa na high expectation kwa yule mchumba, kwa huyo mpenzi ambaye umempata, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ile standard unayoipata. Ukiwa ni mtu wa vigezo vingi kutafuta mchumba, ukiwa ni mtu ambaye unataka mchumba mwenye pesa, mchumba mwenye maisha fulani ambayo yameshatengenezwa, inawezekana utasubiri sana, au muda mwingine utajikuta umempata sawa, ameingia kwenye mahusiano sawa, amekuvutia sawa, baada ya muda atakuacha kwa sababu atakuwa either alitengeneza yale mazingira apate kile anachokihitaji kwenye maisha yake. Lakini kitu cha tatu ambacho mpaka leo inawezekana ni single na umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu, unajiona kama una mikosi, una balaa na hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ya mahusiano. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ni mrahisi sana kupatikana. Yaani kila anayekuja unamkubalia kirahisi, huyu akija unamkubalia kirahisi, huyu akija unamkubalia kirahisi, huyu akija unamkubalia. Nataka nikwambie, ukianza kuweka ugumu kwenye maisha yako, ukianza kutengeneza mipaka, ukaanza kujiheshimu, ukianza kujiweka kwenye level fulani, ukianza kujiunda, kujidesign, nataka nikupe uhakika kuna mchumba atakaye kukataa. Lakini cha nne, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeyasahau maisha yako. Unapoingia kwenye mahusiano unamtanguliza zaidi yule mpenzi wako, unamuona yeye ndo wa thamani, wewe unajipuuza. Kama ni kula, kuvaa, kuenjoy, yeye unamtanguliza na unampa front row, wewe unajiweka backbench. Maisha ya mahusiano yanahitaji ujipe nafasi kwanza. Lakini cha tano na cha mwisho, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye haujipendi na hauthamini maisha yako. Nikiwa na maana gani? Mapenzi ili aweze kuleta matunda, yule mpenzi ambaye utampata ili aweze kukubali, kukuthamini, kukuona kitu cha thamani, lazima ujipende. Kwenye usafi jiweke safi, kwenye chakula kula vizuri, kwenye kuongea ongea maneno ya busara, ya hekima.
Jidesign kama mtu mwenye hadhi, mtu ambaye hana wivu, mtu ambaye hana sio ombaomba, sio tegemezi. Ukiwa ni tegemezi kwa mchumba ambaye anakuja, inawezekana hicho kije kiwe ni kuhukumu kwako, na utakuwa unakosa wachumba kwa sababu umeonyesha udhaifu na hakuna mtu yeyote anataka kitu kinyonge kwenye maisha yake. Ukianza leo kujibrand, ukianza leo kujitengeneza, ukianza leo kutengeneza thamani ya maisha yako, nataka nikupe uhakika, ile hukumu ambayo umekuwa ukijihukumu, ule muda ambao umeupoteza, ule muda ambao umewapenda watu wasio sahihi wakaumiza maisha yako, leo nataka nikupe uhakika utaanza kurudi, na ndani ya muda mfupi tu utampata mchumba, na ndani ya muda mfupi atatangaza ndoa, na ndani ya muda mfupi lazima uvishwe pete. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.